Wanachama wa Mshikamano Group, tangia jana tulianza ziara ya kuwatembelea wagonjwa, ambapo kikundi chetu cha Mshikamano Group ni kikundi ambacho kinajihusisha na mambo makuu matatu. Lengo la kikundi ni kusaidiana kwenye shida na raha, ambapo tunabezi na mambo ya misiba, magonjwa na faraja ama tunaita sherehe. Lakini tunadili sana na mambo ya misiba pamoja na magonjwa. Kwa hiyo tumeshughulika katika misiba mbalimbali iliyojitokeza katika eneo letu la National Housing. Lakini baada ya hapo tukaanza kuwatembelea wagonjwa wetu, ambapo tuna wagonjwa sita, ambapo wagonjwa hao sita ni Heline Msheri, Victor Makundi, Sijabu Kiata na Mzee Kitali. Lakini vile vile tumekuja kumtembelea dada yetu Gaudensia Kavishe ambaye leo ndo tupo hapa kwake. Lakini vile vile tuna mgonjwa mwingine anaitwa Girida Mzava. Shikamana kwenye shida na raha. Ndio kama nilivyozungumzia awali kwamba tutashikamana kwenye matatizo ya msiba, lakini tutashikamana kwenye magonjwa, kwamba mwana kikundi ama mwana National Housing ambaye tunashirikiana naye kwenye masuala yote ya kijamii, basi na sisi tuweze kumtembelea. Sisi kama Mshikamano tuko tayari kufanya shughuli zozote ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo kwenye katiba yetu ya Mshikamano, ambayo tumezungumzia kumsaidia mtu anayefikwa na matatizo ya msiba na ugonjwa. Lakini vile vile kwa mtu ambaye anapata sherehe, kwamba sisi tutaweza kufika kwa ajili ya kuweza kumpa faraja ama kushirikiana naye. Na vile vile kikundi chetu hiki kimezungumzia kwamba kina bezi na watu ambao inaweza kuwa ni mwenye nyumba ama mpangaji. Kwa hiyo mwenye nyumba anaweza kawa asiishi hapa akaishi sehemu nyingine, basi huduma ya kuweza kumtembelea kwenye hayo tuliyoyazungumzia basi tutamfikia hata kama ni mpangaji. Lakini tunajua mpangaji ni mtu ambaye anapanga, anaweza kaondoka, amepata na matatizo, ni mbali nje ya mkoa huu, basi kikundi kwa niaba kitatuma mwakilishi kwa ajili ya kuenda kuweza kufika ama kuenda kumpa faraja yule mtu aliyefikwa na tatizo, aidha ni tatizo la ugonjwa ama tatizo la msiba ama ni sherehe, popote ndani ya nchi ya Tanzania. Tumeyafanya hayo mahususi kwa ajili ya kutuweka wote pamoja. Endapo mwananchi atashindwa kushirikiana na sisi Mshikamano, lakini usitoe Mshikamano na wananchi wote waliopo eneo la National Housing, ambapo tuna nyumba takriban 218, tuna watu almost 500. Atashindwa kushirikiana kwenye misiba, kutoa chochote cha kumfariji, kwenye magonjwa kutoa chochote cha kuwafariji wale wagonjwa, basi atambue bila kupepesa macho, hata sisi akifikwa na lolote, na sisi hatutaweza kutembea naye, kwa sababu tutatembea na yule mtu ambaye anatembea na sisi. Na ndio maana anasema tunasajili mchezaji ili aweze kuja kutusaidia, na sisi tunawapokea watu wanapojitolea kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, basi na sisi wanapofikwa na tatizo, na sisi tutakuwa tuko tayari kujitolea kwa ajili ya kumsaidia yeye. Lakini vile vile niseme kwa kupitia hii niwape hongera na niendelee kuwaomba wale wananchi wote ambao tumeshirikiana bega kwa bega kwenye misiba yote mitatu iliyotokea katika eneo letu. Tumeshiriki vizuri kwenye rambirambi, tumeshiriki vizuri kwenye mazishi na tumeshiriki vizuri kuweza kuwafariji ndugu zetu. Lakini vile vile tumeshirikiana na baadhi ya wanachama na viongozi kuhakikisha tunaenda kuwafariji wale wagonjwa ambao wanaumwa, na zoezi linaendelea. Tumefanya watano, tumebakiza mgonjwa mmoja ambaye ni Girida Mzava, na huyo Girida Mzava yuko Dar es Salaam, ambapo leo ameenda Muhimbili kwa ajili ya kufanya utaratibu wa magonjwa yake. Lakini tumetuma mwakilishi wa Mshikamano Group ambaye ni Lilian Tenga, ambaye atatoka kwa ajili ya kuweza kumfata huko Dar es Salaam na kuenda huko Muhimbili. Kama si Muhimbili, pale atamfata nyumbani kwake au anakoishi kwa ndugu zake kwa ajili ya kuenda kumpa mkono wa faraja. Kwa miongoni mwa wale watano ambao tulikuwa tumewainisha kwa ajili ya kuwaombea michango, tutakuwa wote tumeshafanikiwa kuweza kuwapa huduma. Lakini tunaomba watu waendelee kuchanga kwa sababu pia tuna ndugu zetu wengine ambaye ni mama yetu mpendwa Mama Nancy, lakini vile vile kuna mama yetu mwingine mama yake Kadogo, ambaye naye ni mgonjwa. Pia tutaendelea wote kuwatembelea na kuwapa faraja. Lakini japo tunaendelea kuomba dua ili magonjwa yaweze kuwatoka, tusipatwe magonjwa, lakini vifo visiweze kutokea katika maeneo yetu. Basi kila mtu awe miongoni mwa kumwombea mwenzake na kumfariji mwenzake ili kuhakikisha eneo letu linakuwa ni eneo lililo salama kiusalama na lakini lililo salama kenye kiafya. Tiba ilivyojieleza ni kwamba tunaanza na kwenye kifo. Kifo, mtu akifariki mwanachama tutampatia shilingi 350,000. Lakini mwanachama akifiwa na mume, mke ama watoto tutampatia shilingi 250,000. Hiyo ni upande wa kifo. Lakini vile vile upande wa ugonjwa, mwanakikundi akiwa anaumwa tunampatia 150,000. Lakini akiuguliwa mke, mume, mama, baba pamoja na watoto tunampatia shilingi 50,000. Lakini hayo yote yataanza kutumika mwezi wa 10. Tumejiwekea mpango kwamba kwa kipindi hiki tutaona wagonjwa ama kuwaona wafiwa kwa kutumia michango ya sisi wenyewe kuchangishana. Kwa ndo maana ukiangalia msiba wa kwanza fedha tuliyopata ilikuwa ni kidogo, ukaja msiba wa pili fedha iliyopata na msiba wa tatu. Kwa hiyo maana yake misiba itakayoanza kujitokeza na magonjwa yatakayojitokeza, japo tunayaepusha na yasitokee tena hayo magonjwa, lakini kuanzia mwezi wa 10 tutaanza kutoa hiyo niliyoiainisha. Cha kwanza ni mgonjwa ambaye anaumwa hospitalini amelazwa ndani ya siku 14 na kuendelea. Ambapo sisi baada ya kupata hizo taratibu au kupata taarifa kwamba ni kweli anaumwa, anaweza akawa amelazwa siku 14 au baada ya siku 10 akatolewa akarudi nyumbani, lakini tukajihakikishia viongozi kwamba huyo mtu anaumwa kweli, na tukapata taratibu zote ikiwepo mambo ya matibabu na nini na kile cheti chake, basi tutampa huduma, tutampa hicho kiwango cha fedha ambacho ni shilingi 150,000, na hao wengine ambao tumeainisha kwamba ndani ya siku 14. Lakini kuna ule ugonjwa ambao tunasema mtu labda amepata stroke. Stroke tunajua moja kwa moja ni mtu ambaye ataumwa zaidi ya siku 14. Kwa hiyo tutaanza kumtembelea akipata stroke hata baada ya siku 2, siku 3, basi tutaweza kumfikia huyo mtu.
Kwa kweli ninafarijika kwanza na uwepo huu na matembezi yangu mliokuja kunitembelea. Najua tuna wagonjwa wengi katika mtaa wetu, nafahamu, na wengine mmeshaanza kuwaona toka jana, kina Kiata, Mungu awasaidie wapone. Mzee Kitale, Mungu awajalie wapate nafuu na wapone kabisa. Kwa hiyo nikiwa kama mmoja wapo wanufaika katika chama hiki cha mtaani kwetu, kwanza niombe kuwashukuru sana. Namshukuru bwana mwenyekiti wetu Joti, mimi napenda kuita Joti. Nakushukuru sana. Ni jambo zuri, kikundi hiki kina faida kubwa, na huwezi kuona faida hichi kikundi kama hujapatwa na tatizo. Mara nyingi napenda kusemaga kwamba maisha ni upendo, maisha ni watu. Huwezi kuona umuhimu wa watu kama haujapatwa na shida au umeamua kuishi maisha yako peke yako. Lakini kabla ya hapo hata kulikuwa na matatizo wanakutwa, lakini kwa kuwa kuwepo na mshikamano huu walikuwa wanajihudumia wenyewe, na mengine walikuwa wanakosa hata msaada namna ya kujitatulia, au watu kuja kumtembelea hata ile kumpa pole. Watu wanafika kwa uchache sana sana, baki na ndugu zake, na hata ndugu saa nyingine wanaweza wasikukimbilie. Lakini pakiwepo na ukiwa unashiriki matukio kama kwenye jamii yako unayoishi, kwanza yanakupa faraja, pili yanakupa upendo na watu unaoishi nao, tatu yanaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine.
Nikiongelea mimi, hichi nilichonipa inaweza kanisaidia kwa matumizi, aidha kwa kujiuguza ili kuendelea na sababu endelea na process za matibabu. Pia inaweza kanisaidia kwenye matumizi ya kula hapa nyumbani, labda nilikuwa nimepungukiwa, nikajazia familia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana mmekifanya. Naomba niwashukuru sana. Nimepokea mchango huu kwa moyo mmoja na kwa upendo wa hali ya juu. Mungu awabariki sana sana sana.
Ndio maana tukaamua kuanzisha kitu kinaitwa mshikamano, kuwaweka wana National Housing wote wanakuwa kitu kimoja kwenye shida na kwenye raha. Baada ya kusema haya, niseme kwa niaba ya viongozi wenzangu kwamba sisi Mshikamano Group tunawapenda wananchi wote wa National Housing na tunahimiza tuweze kujiunga kwenye mfumo wetu wa Mshikamano Group, ambapo kiingilio ni shilingi 10,000, ada kwa mwezi ni shilingi 1,000. Lakini tunalipa ada kila baada ya miezi mitatu. Tumeona kumfuata kila mtu kila mwezi kumfuata mtu kwa ajili ya kulipa shilingi 1,000, tukaona tufanye ada pamoja na kiingilio, mtu aweze kutoa shilingi 1,000. Karibuni sana tushirikiane pamoja. Karibuni sana tuendelee kuheshimiana kwa mshikamano wetu huu. Asanteni.